Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona TEAM ZARI wanalalamika kwamba Hamisa bwana kazidi kumuiga bosi wao.
Ah,
Sasa huu timu sijui utaisha lini bwana.
hatari sana kom.
Kuna video moja hivi ndugu yangu ameweza kuiweka TEAM ZARI. Inaonyesha mwanamke fulani hivi alikuwa ameweka mto kwenye wowowo.
Mto wa kulalia likajichora kama wowowo.
Likajichora kama wowowo alafu akalitoa.
Hatari sana.
Watu wakakimbia.
Watu wanashangaa.
Watu wanashangaa, hey, kwani umeweka mto?
Mbona kama jamani, watu wana mambo.
Hapo najua alipoliweka yani lile mto lilionekana kama wowowo kabisa.
Likajichora fresh kabisa nini.
Binafsi mimi nilikuwa nimeshindwa kuelewa.
Mwisho wa siku ukaelewa kwamba kwa maana yake haya maisha yapo kabisa.
Nikaelewa, kumbe ni mto. Hayo maisha yapo. Wanawake wanataka kuwa na mawowowo makubwa.
Kwamba nimeona Gigi ameandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na mambo ya mavigodoro kwamba ni kigodoro ni kama sindilia. Yaani maana yake yani ukiweka kule ina boost, unaonekana kidogo uko vizuri. Ni sawa mtu anayevaa ile sidilia ile ili kupandisha kuonekana matiti yake hajalala, yani anapandisha effort.
Sidilia. Ya, okay.
Kwa hiyo maana yake ni muhimu vyote.
Okay.
Kwa maana kama utashindwa kuvaa kigodoro basi na usivae na ile ya sidilia usivae, kwa inabidi uwe hivyo hivyo.
Sidilia. Okay.
Ujiachie kama utapendeza. Kama utajiona uko fresh comfortable basi jiachie.
Okay.
Kwa maana yake vigodoro vinaruhusiwa.
Kwa maana yake hata anavaa.
Alama kwa maana hiyo maana yake naye ni mtumiaji.
Alafu anasema kwamba anaposema akasema kwamba unapoenda kufanya surgery kumbuka kuna mambo mengi sana. Kwenda kliniki kila siku. Hapo ndo nimeshangaa sana bwana.
Service maana yake ndio kuchekiwa kwanza, unajua maana yake na madhara hayo.
Kwa kila siku kwenda kuchekiwa.
Kwenda kuangaliwa kwamba inafanya vizuri, unatakiwa udungwe sindano tena nyingine au unatakiwa ufanyeje?
Kila mwezi sijui kila baada
Maana changamoto sana. Kwa mambo ya surgery kumbe sio poa kabisa. Sishauri mke wangu afanye hivyo, utampiga sana. Hata kama nikija kuwa tajiri.
Kwa kumbe linakuwa linaumuka vile, lakini kule kunakuwa na matatizo.
Na matatizo, kwa hiyo inabidi uende kwa wakakucheki. Ndio maana kuna mtu nilisikia nisha kusoma sehemu makala ameandika kwamba mmoja alifanya surgery, mmoja alikuwa limezidi.
Wanakuwa wanakwenda kukucheki daily.
Ikawa ya matiti yeye. Titi moja lilikuwa limeongezeka sana, lilikuwa limekuwa kubwa kuliko maelezo yani. Kwa maana yake ndo unaenda kufanya surgery ya matiti, matiti yako ya fresh, mmoja ikajikubali, sasa mimi naondoka zangu.
Au wowo labda.
Ikajikubali. Huo mmoja na kujikubali na kwa bonge la tanki, sim tanki moja hatari.
Alafu kingine kitako.
Kataka. Sasa hapo lazima kifo kinakuita. Changamoto sana urembo jamani. Kwani msiishi tu hivyo hivyo?
Sasa TEAM ZARI bwana wanalalamika kwamba bosi wao bwana Hamisa kamuiga vazi, na vazi ambalo wameweza kulisema ni hilo ambalo naliona hapo. Hamisa amevaa vazi la blue, lakini huyu hii ni nini inaitwa?
Bulubahari.
Blue?
Bahari.
Blue bahari. Ndo kumbe ndo aga hivi.
Yeah.
Blue bahari. Okay.
Au uzijuagi hizo?
I mean, hii ni blue bahari mpauko.
Mpauko, ukasema hivyo, yani haijakoza sana kama blue bahari yenyewe, lakini blue bahari.
Si ndivyo? Ni blue bahari mpauko. Hapo safi hapo.
Sawa sawa.
Au kahawia.
Kahawia ndugu ya kahawia unafahamu kahawa? Ndo kahawia sasa. Yaani sasa kahawa kahawia.
Okay. Okay. Niko nafikiria kahawia hii ni nini? Labda ndo hii.
Hapana, hiyo ni blue bahari.
So Zari hapa amevaa blue bahari mpauko na Hamisa pia kavaa yeye blue.
Blue kabisa mkolezo.
Blue mkolezo. Sasa hawa akaja akasema kwamba copycat. Kwamba copycat queen kashaiga huko ili gauni letu. Yani mpaka long hair na kitambaa kichwani. Akasema Zari the boss lady, the major general.
Lakini sasa mbona issue ndogo sana hiyo? Yaani TEAM ZARI wana mambo.
Yani nakwambia acha kabisa.
Sasa kwani ndio maana Wema remind siku ile.
Huyu hapa akaja akasema kwamba sema rangi kabadilisha, eti kaweka blue ili tusijue. Wa.
TEAM ZARI wana mambo.
Ndio maana wewe umelalamika bwana.
Kwamba kwa hiyo kila nguo ambayo anavaa Zari wenyewe tusivae. Kwamba hizi nguo zote zimeletwa kwa ajili ya Zari the Boss Lady? Hapana. Kwa hiyo mimi nikivaa nionekane Zari ashai kuvaa. Kwa hiyo namwiga. Watu wengine sio poa bana, ushabiki mwingine tukumweke pembeni. Huyu hapa kanunua kwa pesa zake. Kwanza yule kwa mfano Hamisa si muuzaji wa yale manguo yale. Na yeye huwa anafanya vile ili kutangaza biashara kwamba kuna moja mbili tatu na sio nguo za kutokea. Unakuta anavaa hizo, anavua tena anavaa nyingine, anapigwa picha, anaposti, kwa hiyo yeye ni biashara zake zile. Sasa watu wanamwambia TEAM ZARI, wanakuambia amekopi na Zari tunamuita ni Zari the General, Major General.
Major General. Hapa naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mimi nilizani nimeona mwenyewe, kumbe tupo wengi.
Kwamba kakopi. Haya bana.
Anasema kwamba they watch, hate, then copy.
Jamani, TEAM ZARI wako wanachukia afu wanaiga.
Kwamba wanaangalia, wanachukia, alafu wanaiga. Sikia akasema correct.
Tayari sana.
Anasema akubali wala asikubali, Zari ni role model wake.
Wamemwambia sasa, yani hitimisho, usikubali Zari ndo kiboko yako na unamwiga kila kitu kutoka, unaiga kutoka kwa Zari the Boss Lady
Kubali Zari. Umeingia saa kwamba du, hii ni hatari jamani. Zari utafanya watu wachanike misamba kwa kuiga.
kwa kuiga. Wanasema ukiiga kujisaidia kwa tembo utachanika msamba. Kwa hiyo angalia wasije wakachanika msamba.
Umeingia saa kwamba du, hatari sana hiyo. Zari atafanya watu, nimerudia comment. Kuna saa kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema role model wake huyo, mwacheni aige
Kila kitu.
kila kitu.
Zari hapa akipita kwenye posti za hivyo anafurahi sana sana.
Sana.
Sasa Zari kwani akienda kuangalia, akiangalia mfanano anaweza akaona ni kweli. Lakini hiyo picha ni ya juzi ya Zari the Boss Lady. Si ya juzi kati.
Ya Zari ya juzi kati hapa, lakini zamani sana, kama imeshapita kama wiki tatu mbili.
Ya juzi kati haina hata muda mrefu. Yaani maana yake si nilikuwa jua hata mwakani, mwaka jana, ni ya juzi kati hapa hivi, hata mwezi haja, mwezi ya.
Ya juzi kati hapa. Mwezi huu.
Kwa maana yake atakuwa kweli kaiga au? Kama ni
Sio kwamba kaiga, yani hapo kila mmoja kavaa kivyake.
kivyake kivyake. Lakini TEAM ZARI kaiga.
Anasema kaiga.
Hatari sana. Watu tutaacha kuvaa nguo. Oh, mbona unavaa kama ya Diamond hiyo? Mbona unavaa kama ya Harmonize? Alafu siku zinaweza kuona unatembea kama Alikiba wewe. Kwa maana unaboresha style ya kutembea.
Huyu hapa anasema kwamba Kashata pia kuna yenye amekopi copycat with PhD.
Tutateseka. Kashata ndo nani tena?
Kwamba sijui amekopi tena huko. Kwa hiyo hapa anasema kwamba huyo ni copycat ambaye ana PhD ya kukopi.
Okay, ndo Kashata ndo nani? Ndo Hamisa?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zari ni painkiller wao bwana.
Ndo kila kitu. TEAM ZARI wanajikuta mastar. Haya mimi bana, mimi timu yangu wakina Ebitoke.
Huyu anasema kwamba kipenzi changu Zarina Hassan Mapunda. I love you.
Au ndo jina lake?
Sijui.
Zarina Hassan Mapunda. Wenda.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari ni queen wao. Anasema Zari ni brandi, wakiona na fashion yoyote wanakopi. Anasema wacheni waendelee kukopi, maana yeye ndo kiongozi wao.
Namna namna. Inabidi wakubali. Bosi wao kashaleta fashion, inabidi nanyo wapite mle mle.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.